Shabiki shakiki wa Radio 47, ni juma jingine tena Maulana ameridhia tunakutana katika ukumbi huu maalum wa kufunzana lugha ashirafu ya Kiswahili, Kamusi Mtaani. Katika Kamusi Mtaani hii leo tuuliza recycle ama kurecycle kwa Kiswahili twasema kufanya nini? Swali la pili tuuliza neno plastic ni katika Kiingereza, japo kwa Kiswahili linatoholewa kuwa plastiki. Je, kuna neno lingine la kumaanisha nyenzo za plastiki kwa lugha ya Kiswahili?
Kurecycle mimi naweza sema ni kama kurudisha kitu ambacho kilishatumika kiwe kinaweza tumika tena. Yeah.
Kubadilisha kutoka kwa vile ilikuwa kuregesha vile vile ilikuwa. Kama ishatumika vibaya unaregesha kwa vile vile ilikuwa. Ndio maana ya kurecycle.
Kwa mfano kurecycle chupa ya plastiki, una recycle vipi?
Kurecycle chupa ya plastiki ni kuweka vizuri alafu iregeshe kwa kampuni kule kule ambayo ilitoka.
Kurecycle, kurudia.
Sasa tuseme ni plastiki. Ukirecycle plastiki unafanya
plastiki ni kama kuyeyusha, unaweza yeyusha and then sasa tena utengeneze nayo kitu inaitwa kurecycle.
Yani kuregelea zile vitu za zamani zirudi mpya.
Kutumia tena. Narudia hiyo kitu tena, waitumia tena ni kurecycle.
Kuchakata tena. Kuchakata tena.
Kurudia ama?
Kurudia, kurecycle.
Kuregelea. Kuregelea kitu.
Tunasema kwamba watu wa recycle plastic. Plastic lina jina la Kiswahili plastic ama ni plastic?
Okay, plastiki nafikiri ni plastiki tu.
Kwa Kiswahili ni plastiki.
Haina jina jingine.
Haina jina jingine.
Kwa plastiki.
Plastiki.
Plastiki ni plastiki tu.
Plastiki.
Plastic ni Kiswahili, sio Kizungu.
Si Kizungu plastic.
Sijui hiyo plastic, mimi sijui hayo, lakini plastic ndo the main thing. So plastic na plastic is the same thing. Yani pronunciation ndo different.
Recycle ni kuchakata. Plastic ni plastiki au sandarusi. Mimi ni kaka mstaarabu Quinto Wafula.